Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Robson, subiri kidogo, samahani. Kuna kitu nataka nikupe. Shika.
Ah, kwani bosi kuna kitu chochote cha kununua?
Hapana, chukua bwana.
Swala la maadili, hata nywele unaweka karikiti. Mtoto wa kiume nywele unaweka karikiti. Hatuna utaratibu huo. Wote wanaohusika na mambo ambayo hayapendezi kwenye benki yetu tumewaondosha.
Karibu sana. Mm. Niambie.
Safi, mambo yanaendaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Habari ya afya yako?
Ya, namshukuru Mungu niko mzima kabisa saa hizi.
Ah, ni jambo la heri sana.
Ya, ni kweli namshukuru Mungu.
Kweli unaumwa kweli?
Umeanza tena. Ehe, niambie nikupatie kinywaji gani?
Hapana, nashukuru.
Kwa nini?
Niko vizuri.
Ah ah, hamna vya vizuri.
Hapana.
Unajua ukienda kwa mtu ukanywa hata maji au chochote baraka.
Sikiza nikwambie Lady G.
Eh,
Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo sina wasiwasi, ni muda wote, na hata kama na njaa naweza kwambia naomba nipikie na mambo yakaenda vizuri. Au utaacha kupika?
hizo story tu.
Vipi lakini?
Ah, namshukuru Mungu.
Uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Okay. Nikuja usema tu nje nikuone mara moja, nijue hali yako, unaendelea nayo.
Mm. Mhm.
Alafu pia niko na wazo moja nikuambie.
Kabla ya wazo Beni.
Yeah.
Unajua ukienda kumwona mgonjwa unaenda na matunda, unaenda na nini? Kwa hiyo umekataa kunywa maji inabidi wewe utoe matunda ya wapi?
Katika sehemu yote sijawahi kuona mgonjwa anahitaji kitu kuletewa. Ila usijali, nitakuachia hata angalau
Eh. Eh, niache kuna kutania bwana.
Hapana.
Ah, unanitishia nitadai.
Ah, hapana mimi naku.
Hamna bwana Beni nini lakini achana na hivyo vitu.
Eh? Okay, sawa.
Nipe hilo wazo lako.
Ah, nilikuwa nafikiri kitu kimoja.
Mm.
Unajua shughuli yoyote kukiwa kuna wanaume wa kutosha inakuwa ni vizuri zaidi.
Shule gani?
Ina maana kama kwenye kampuni ama ofisi ambazo tuko nazo, tuajiri wanaume pia wengine ili mambo yaende.
Eh. Peni, vijana wote niliowaajiri huko kwenye viwanda hawatoshi. Mmeanza uselfish. Wanaume mna shida. Kwa hiyo umeona pale ukija ukiona wadada wadada pale uliziki kabisa.
Hapana. No, sina maana hiyo.
Eh.
Yaani lengo langu ni kutengeneza tu mazingira ya ofisi iendelee kuwa juu zaidi, lakini sina maana mbaya zaidi.
Mm.
Naomba unielewe katika hilo.
Ya, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hisia zangu kutoka ndani natamani sana kuwapa wadada wa mama first priority, kwa sababu unajua wadada wengi sana wakienda kwenye makampuni huko lazima watoe sijui rusha za mkono vitu gani gani, lakini kwangu wakija ni vyeti tu.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Mnaogopa?
Ah, no. Afu nikwambie kitu kwenye swala la hela, yani sijui mwasibu sijui nini nini, lazima wawe wadada, kwa sababu wadada ni waaminifu sana, especially kama hivyo kampuni yangu makusanyo sijui nini vitu vitu gani hivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo natamani sana kuwapa first priority wadada na wanafanya kazi vizuri, ingawa kuna mistake ndogo ndogo zinatokea, lakini nawapenda kuingia
Okay, pia ni za marekebisho tu madogo. Mnatubagua au sio?
si kama umeanza usefi eh.
Eh.
Ni vipi kuhusu nani Ken ofisini kwenu?
Swala la Kennedy limekuwa tatizo sana. Limekuwa gumu, limekuwa zito. Kwa sababu mbaya zaidi Ile issue kubumuruka ni baada ya mwenyekiti mpya kuja.
Ah, mna mwenyekiti mpya.
Pia kwa hiyo kuna makabidhiano lazima yafanyike, na ndio hapo ama sosi ya Kennedy ikabumuruka pale kwamba alikuwa anatumia fedha za nani? Za mjane wa watu. Kwa hiyo ni ngumu sana, kuna mwenyekiti mpya yuko pale ambao amepanda katika hisa zake ndio anamiliki pale. Ni zito sana.
Anyway, kwani hauwezi kumsaidia?
Kiukweli huyu mwenyekiti ana msimamo. Yaani ana misimamo kwa sababu ni mtu ambaye
Ni nani mwenyekiti ni nani? Namjua.
sidhani kama unamfahamu, ila anaitwa Raymond.
Raymond Pastor au ni Raymond yupi?
Ya, ndio huyo. Ndio huyo.
Pastor Raymond.
Sasa pale kwake hakuna kitu kinachopinda. Sijui labda ukimzungumza naye, sijui, ila sina uhakika.
So misimamo yake namjua mimi, naabudu kanisani kwake, ana misimamo.
Sina uhakika kabisa kwa sababu hata kuna wafanyakazi walikuja wakawa wanavaa tofauti tofauti pale, aliweza kuwastopisha. Kwa jinsi gani na misimamo yake ya dhati katika utendaji wa kazi.
Ken naye ana mambo yake magumu mazito. Anyway, nitaona itakuwaje. Labda naweza nikamwingia gia nikaenda kumpongeza, nikaongea naye afu nikaona nimchomekee kama itaweza kusaidia.
Yeah, inawezekana kwa sababu kitu ambacho mtu akishafeli kitu cha kwanza, kuna uwezekano pia akaongelewa, kwa sababu unaweza kukuta akawa amefanya kwa bahati mbaya Mr. Kennedy. Lakini tukizungumza naye ama wewe ukamuingia kama ulivyosema unaenda na zawadi na nini, you never know, anaweza kakaa sawa.
Umeanza. Kwa hiyo mimi nikamuonge mchungaji.
No, sio kumuonga. Ni kama vile kumpongeza kwa sababu anamiliki sasa hivi nani masuala ya benki ya mikopo. Inawezekana na atapokea wazo lako pia. Sina wasiwasi katika hilo.
Okay.
Na nakukubali mama wa kazi ukiingia pale, mchungaji ataelewa mbona. Lazima aelewe mchungaji, lazima aelewe.
Okay.
Yeah.
Na nadhani kila kitu mtakisimamia ipasavyo.
Nashukuru. Yeah, nakuaminia sana dokta.
Yeah.
Nakuamini, sina wasiwasi na wewe. Yeah. Karibu Mrs. Halfani.
Asante.
Yeah. Yeah. Twende kwenye upande wa pili, Dr. Halfani.
Okay.
Huu ndio upande nyeti kidogo.
Yeah.
Ni kuhusu swala nyumbani kwangu na nashukuru Mrs. wako amefika hapa. Unajua naondoka, niacha nyumba ile, lakini kubwa pale kuna watu. Hasa hasa Vera. Unajua Vera anaonekana sasa ameshakuwa mtu mzima na urefu ule na elimu anasoma, but she's still very young. Anahitaji usimamizi.
Ni kweli.
Mimi huwa naamini mwanamke anakuwa anaanza kujiamini na kutoa maamuzi yake na kupewa ushauri wakati anapokuwa yuko kwenye ndoa. But so long yuko pale kwa mzazi wake, but bado ni mtoto. Kwa hiyo naomba nikabidhi majukumu hayo ya kuangalia hali yake, kuangalia maendeleo yake, lakini kubwa vile lingine ni kwa sababu amekaribia kufanya graduation. So graduation inahitajiwa iwe na mtu ambaye ataisimamia na kufuatilia vizuri sana, na kwa sababu atakuwa yeye pamoja na Sabrina pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo naomba hilo lote vivyo nikuachie wewe kaka.
Ah, sawa. Mimi niseme nimelipokea. Lakini kama unafanya marudio tu, unarudia. Sababu tayari Sabrina alishaniambia, hata mwenyewe Vera pia alishaniambia.
Okay.
Kwa tulikaa tukazungumza, wao wanajua nini nitafanya kwenye graduation. Kwa hiyo nikutoe shaka katika hilo.
Kwa hiyo shemeji, umesikia? Na hapo ni jukumu la nyumbani hilo. Sio bwana kachelewa mpaka akisha binti yake yuko vizuri ameshafunga mlango.
Haina shida.
Sasa ulikuwa wapi? Hapana. Sawa?
Halina shida.
Aya, asante sana.
Lakini pia kuna jambo fulani pia ambalo tulikaa na mke wangu hapa tukawa tumelijadili kidogo.
Yeah. Okay.
Tulipata majibu fulani hivi. Jambo la mke wako.
Oh, thank you. Thank you.
Sawa sawa.
Thank you God. Unajua umenikumbusha. Umenikumbusha sana. Nitakusahau kuongea hayo masuala hii. Na samahani nakukatiza kidogo.
Haina shida.
Nilipata barua
Yeah.
Ambayo ilikuwa imeandikwa au imetoka kwa Bella. Bella ameandika kwamba si nafikiri kwamba yuko somewhere ametoroshwa na mtu hapa. Hapana, amekiri kwa mwandiko wake mwenyewe kwamba ameondoka hapa amekwenda Kenya. Labda naweza kaona naye, lakini sijui yuko mkoa gani. Kuna Nairobi, kuna Mombasa, kuna Rift Valley, kuna Kisumu, I don't know. Lakini amekwenda Kenya na kumbe kule ana mme. Do you believe it? Bella ana mme. Kwa mimi nilikuwa naoa hapa, kumbe naoa mke wa mtu. Eh? Can you imagine, doctor? Dr. Mfano. Eh? Mimi nilikuwa naamini sijui wanaume ndio wapewa madaraka hasa kwa wenzetu Muslims kwamba unaoa wake wanne. Sasa hivi na sisi tunapangwa kama sijui unaweza kuwa mwanaume watatu si wanne. Bella ana mme. Kwa amerudi kule. Na tulimkisia kumsuspect kwamba atakuwa amechukua hela. No, hela ziko pale. The man are there. Hakuwa na shida ya kitu kama hicho. Lakini hili tukio I'm 100% sure kwamba mkeo atakuwa anajua haya.
Nani?
Yeah, wewe.
Mimi? Mimi?
Samahani, hebu jaribu kunisikiliza.
Shame.
Hebu kusikiliza kwanza nini ambacho nataka kusema.
No, turudi kwenye ukweli. You know?
Hapana, mimi
Mimi nisingemjua Bella kama si wewe. Umekuwa ni mtu wa karibu sana, pika pakua, kusuka, kurembana, kile mnakutana. Usijue Bella mko ndani.
sawa kusuka na nini, lakini mimi sijui chochote.
No way.
Yaani sina hata moja ninalolijua kuhusu huyo.
Mke wangu, hebu jaribu kuwa na subira. Mtu anapoongea kitu, sawa, msikilize, sawa, na uelewe nini ambacho anamaanisha. Unataka huyu sio mtoto mdogo. Sawa, mpaka amesema hivyo na maana ana sababu, ana vitu ambavyo tayari vinaonyesha kwamba wewe unahusika na hili. Kwa nini unashindwa kumsupport?
Hata kama mimi sijui chochote sasa.
Ah, nisikilize, usitaki kunipandishia sauti.
Ah.
Naomba tuelewane. Si unanielewa? Unafahamu mimi ni nani kwako?
Forget it, doctor. Forget it. Leave it. Leave it.
Unataka kufanya nini? Okay. Dr. Francis.
Mm.
Mimi niseme naomba nikushauri na ushauri wangu naomba uzingatie sana.
Okay.
Jukumu ambalo unakwenda kulifanya Kenya ni kubwa. Sawa?
Yeah, very true. Very true.
Haya mambo ya mengine mengine haya naomba uyaache. Mimi nitajitahidi, nitaiweka sawa. Sawa?
Nataka tuzungumzie kitu kidogo tu. Kwanza nataka nijue changamoto zako ni zipi.
Bosi, mimi sina changamoto zozote zaidi ya zile nilizokuwakilishia.
Achana na zile zile, si tumeshaanza kuzipatia ufumbuzi.
Ndio.
Kuna changamoto gani zingine?
Labda kuna tatizo kwenye ufikishwaji wa mafaili kwa wakati, lakini nakuahidi bosi, hilo swala nitalishughulikia mimi mwenyewe, niachie.
Gina, tunapozungumzia changamoto, mimi ningekuwa na bosi wangu ambaye naweza nikampelekea malalamiko, labda hizi faili zote zingekuwa zimejaa, lakini sina mtu wa kumpelekea. Ndio maana nataka nijue katika section yako una changamoto gani, ili tushare pamoja, tuzitatue, tuone tunafanyaje.
Ndio. Ikitokea kama kuna tatizo lolote bosi, nitakujulisha. Ila kwa sasa hivi kiukweli sina tatizo.
Ila nakupenda sana kwa sababu ni binti wa kipekee, unafanya kazi, yani nakuona, yani unajua na jicho kama la tatu hivi kwa mbali.
Asante.
Yani ukiendelea hivi baada ya miaka kadhaa hivi utakuwa mtu mkubwa sana, utafika sehemu fulani ambapo unajua hapo zamani kwa kila siku mimi ofisini hapa, makelele makelele, nikienda likizo nikirudi hapa nakuta ni changamoto kuisha kazi, lakini wewe unasimamia kazi vizuri sana.
Asante bosi.
Na katika kichwa changu kuna kitu kimoja ambacho waga nakiwaza, natamani wadada, yani wanawake ndio wawe watu matajiri wakubwa. Uwezo tunao, tunaweza kufanya kazi. Nini kinachotufanya tusifanye kazi kwa bidii?
Okay.
Nimeenda mara tatu.
Na vipi kuhusu joho lako lile na kofia yake, viko tayari?
Yaani nilivyopendeza baba. Ai!
Sasa look here, sitaki ukodishe. Waambie wakupe kosi za kununua, ununue joho lako. Baada ya graduation litakuwa kama souvenir wanaita. Linakaa ndani mwetu.
Sasa mimi nishachukua.
Eh? Yes, that's good.
Ah, no, nimechukua yale ambayo yanatolewa chuo.
Yeah. Tutalipia. Hapana kurudisha babako.
Alafu tunabaki nao. Aya. Hapo tu ni babangu.
Usema sana mwana, nimechoka.
Ai.
Unajua nimekunywa sana whisky. Since morning I've been here na tulikuwa na kikao muhimu sana na Dr. Pan na mke wake na tu respect wewe kufika.
Ah, kweli nimechelewa.
Kwa nini umechelewa?
Yaani baba unajua na wiki ya gari haijafanywa service.
Ya pili. Oh God.
Nafika katikati kwenye mataa ikazima. Yaani hata sikutegemea.
Hiyo sio kitu kizuri mwanangu.
Hapa ninatoka garage, yani nikasema Mungu wangu ni babangu, yani kutamkuta, yani sipati picha, yani I'm very sorry.
Yeah. Okay.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe baba.
Pole sana mwanangu. I'm so sorry. But tuliongea mengi na Dr. Alfani. Mainly ni kwa ajili ya kwako wewe. You know, I'm supposed to leave. Lazima niende Kenya. Haiwezekani, lazima niende mwanangu.
Yaani baba hapo tu. Hapo tu.
Hapo nini Vela?
Hebu fikiria mimi yani niko peke yangu, yani ile graduation itakuwaje? Eh? Wenzangu wote wana wazazi wao, wana ndugu zao. Yaani can you imagine? Kweli kabisa.
Look here Vela.
Nimefaulu vizuri, yani jamani jamani, ungekupo pale.
Najua binti yangu.
Hebu jitazame, babangu huyo kafika. Yaani
Let me tell you one thing. Mimi nina kazi mbili, tatu, nne tofauti. Moja, unaona hospitali yetu tunaendesha pale. But me still bado ni mwajiriwa wa serikali.
hata kama baba.
No, hii taarifa ni kutoka kwa waziri. Ni mpinge waziri mwanangu. Eh?
Lakini kumbuka mwanao na nafasi kubwa, eh?
I know it, but waziri anamrepresent rais. Kwa ninapoambiwa niende then nakwenda nchi nyingine, maana yake na represent rais kule. Na huwezi kujua kuna tatizo gani. Kuna madokta wangapi hapa? Kwa nini niambiwe mimi niende kule? Kwa jua ni mosi.
Lakini sasa upendo ni kujitoa. Unatakiwa ujisacrifice bana, do it for me.
Sawa. Hapana. Ni fanya mambo yako, nimemkabidhi Dr.
Fanya hivyo.
Alfan, I know atafanya vizuri sana na ndio maana nasema nataka video ionyeshe kila kitu kuhusu wewe. Still pictures ziwe nyingi, nije niziangalie mwanangu. Na nakutaka siku ile usiwe na simanzi hata siku moja.
Lakini ukishangaa watoto wadogo wakiolewa tu, mimi mume wangu hataki kazi, kanaacha kazi mara hivi. Yani ni fujo mtindo mmoja. Lakini ukiangalia wanaume wanafanya kazi sana. Ukiangalia matajiri wakubwa duniani, achana na duniani hapa Tanzania tu. Ukianza kuwataja hao wenye makampuni wakubwa ni wanaume. Si kwa nini? Kuna tajiri gani mwanamke hapa Tanzania?
Hapana. Wachache sana.
No, hiyo ni changamoto nakupa.
Ndio.
Mwanamke gani tajiri ambaye anatajwa Tanzania? Lakini ukianza kutaja hapa nitakuolozeshea wanaume. Nitamtaja sijui Bakhresa, nitamtaja Mengi, sijui nitamtaja nani, nitaanza kutaja wanaume hivi. Hamna hata mwanamke.
Ndio.
Tunatamani hata sisi wanawake tufanye vitu vikubwa ambavyo mtu akisimama anasema yes, hawa.
Yeah.
Kwa hiyo nakutegemea sana ili tuweze kufika sehemu fulani.
Na ndio maana tukichunguza kwenye kampuni yangu 80% kama sio 100 ni wanawake. Lakini ndio hivyo wananiangusha.
Usijali bosi, mimi nitafanya kazi kwa bidii sana.
Nikuulize swali la mwisho.
Ndio.
Mimi ndo najieleza, tunaongea. Wewe unasema tunashukuru sijui nini. Nikupe zawadi gani?
Bosi, ni wajibu wangu kufanya kazi, usijali kuhusu zawadi.
Nafasi waga hairudi mara mbili jina wewe. Nakwambia sema chochote kama kikiwa ndani ya uwezo wangu mimi nakupa.
Bosi usijali. Basi ukipenda wewe bosi wangu, leta utakayopenda wewe.
Naweza nikakupa zawadi ya pendo.
Uwe na furaha yako.
Unajua yani watu siku hizi wanakodi watu wa kulia, wanakodi watu sijui wa kupiga vigelegele kwenye harusi kwenye, lakini
Yeah. Kwa hiyo unataka kunikodi mimi nijilie pale.
siwezi kukodi bwana baba, hebu unataka kunichekesha mimi tayari hapa na machungu.
Don't worry my dear.
Mimi nataka kusema kwamba ni sasa pale nitafanyaje? Yaani sababu siwezi kukodi baba, siwezi kukodi mtu ambaye yani wa damu yangu kuja pale. Sababu nitakuwa peke yangu. Sasa nitafanyaje?
Acha nimemkabidhi kila kitu Dr. Alfani, atakuwa pale kwa ajili yenu. Hapana, hapana kuwa na simanzi. Nitawasiliana nawe kila muda, nitawasiliana kila muda, sintoacha mwanangu.
Kweli.
Nakupenda lakini nitafanyaje? Najua binti wangu wa pekee unafanya vizuri kwenye shule, lakini usina wasiwasi. Ila kingine nakuhusia. Kuna masuala ya biashara. Na kuomba sana sana uwe karibu na Kennedy.
Kennedy?
Yeah.
Ah no. Hamna. Baba yule sio mtu mzuri kabisa ujue.
Bella.
Mimi namjua, nasikia sikia tu habari zake, yule sio mtu mzuri.
No, no, no.
Yaani yule sio mtu.
I'm your father. Mimi ni babako na nimetangulia kuliona jua.
Yeah.
Unajua nyinyi watoto wengi sana watu wana sana mdanganya baba, mimi namdanganya wewe. Huwa uongo wote wazazi tunaofahamu, lakini unamridhisha tu mwanao naye ajione kwamba kamwambia babake kitu fulani. Lakini kwa hili please kuwa karibu na Kennedy na ufuate mambo yote ambayo anatakuelekeza, mambo ya zile principles zake za biashara, mambo ya project write up zile zote, uwe naye karibu, ili uwe naye karibu.
Lakini baba unajua hata mimi na uhuru wa kusikilizwa, mimi mtoto eh?
Yeah, I know it.
Nina haki hiyo jamani, mimi nakwambia yule sio mtu mzuri.
Yeah. Kwa hilo mimi nakushauri au niseme nakupa amri kwa babako kuwa naye karibu. Kama kuna kitu chochote ambacho unaona kinyume, please tuwasiliane, lakini usiliache. Usiache mwanangu. Yeah.
Nitafanya tu lakini kwa kuwa wewe tu baba, lakini yani alijanifurahisha.
Nakuona hauko na furaha, lakini mimi nakuomba ulifanye.
Yaani leo una bad news tu yani. Yani ah.
Usijali mwanangu. Oh, can they bring you a drink?
Leo siku ya leo sio nzuri. No, I'm not in the mood.
Ni nani alikwambia ufike nyumbani kwetu bila taarifa?
Beatrice, kuna shida gani mimi kufika kwenu? Ingali nimeona sasa kwamba kumetulia, nije tukae tuzungumze mambo yetu ya kimapenzi. Kweli kuna ubaya wote?
Kwa hiyo hujaona ubaya eh? Umekuja hujanitaarifu, alafu unasema hakuna ubaya wowote. Si ndio manake?
Beatrice, mimi sijawahi kuona kwamba mtu anampa mwenzake mipaka ya kufika kwake. Hapana.
Hivi niongee nini ili unielewage ninachokiongea na kimaanisha?
Siamini.
Eti niongee neno gani ambalo litakopo jepesi kichwani mwako?
Beatrice, nafanya kila kitu kama wewe ni mke wangu vile. Kila mwisho wa mwezi nakuingizia pesa kwenye akaunti yako. Uongo kweli?
Okay, kwa hiyo tatizo ni pesa tu.
Hilo wewe ngoja ngoja.
Tatizo ni pesa na kuuliza.
Ulioni hilo? Sina maana hiyo. Uoni kwamba hilo lina maana gani?
Una maana ipi kwa hiyo? Kama tatizo ni pesa mwenyewe na mshahara wangu, sikutegemei tu wewe, umenielewa eh?
Uoni?
Alafu kama una mambo yako na anti, mnakuja kufanyaga huku, naomba udili na anti. Na usije tu kwetu from nowhere tu. Kuna simu, utakiwa nipigie simu. Beatrice, nipo njiani, nataka kuja. Ukaona ningoje tu niende tu nimstukize. Wewe sipendi na sitaki tena jirudie. Umenielewa?
Kweli naanza kutambua kwamba kweli penye miti hapana ujenzi. Mimi nafanya kila kitu kama mke wangu. Kila mwezi nakupatia pesa zangu.
Kwa hiyo stop.
Sio? Leo mimi ni mjinga wa kupiga mpaka kibao. Kweli?
Stop hapo hapo. Kwa hiyo tatizo ni pesa.
Beatrice.
Naomba uondoke.
Beatrice. Naomba nielewe kwamba nakupenda sana. Na kuja kwangu hapa sio kwamba niko mabaya, hapana. Natafuta ukaribu ili tuweze kutimiza ndoto zetu za kuwa mke na mume. Fanya kitu kimoja. Kwa sababu hapo umeona sio mahali sahihi pa kuzungumza, basi naomba tutoke basi. Itakuwa vizuri zaidi.
Wewe nimekwambia naomba uondoke.
Sitaki kuamini hilo ulifanyia juu yangu. Kweli?
Kaka, mjomba, naomba uondoke. Usije hapa, uje hapa kunibembeleza. Naomba uondoke.
Asante sana.
Ninavyoongea namaanisha. Naomba uondoke.
Vipi, mbona kama nimesikia kuna maneno maneno hivi?
Amna, usijali. Ni yule muuza machungwa alikuwa amekuja.
Yuko wapi?
Nilitoka naye hapo. Nimeenda kuingia ndani kuchukua hela, namkuta yupo sebuleni. Anadai kuwa ananipenda.
Okay.
Niambie mpenzi. Unaonaje leo tukitoka?
Mimi nafikiri sawa wewe, mimi na wewe kutoka sio tatizo, sawa eh? Na jambo la msingi baada ya mimi na wewe kuhalalisha ndoa yetu, tukishakuwa mke na mume ndo tunaweza tukafikiria mambo hayo, sawa? Hiyo issue ndogo sana. Kutoka hata sasa unaweza ukatoka ukaenda ukatembea, lakini nafikiri kuna zaidi ya kutoka.
Ah, ngoja nikachukue chakula.
Fanya hivyo.
Okay.
Jaza na nyama eh.
Ah, sawa.
Eh.
Michakato.
Ni bahati mbaya na
Serious. Siku yangu muhimu kabisa. Can you imagine? Ninavyokupenda kweli kabisa kabisa ukashindwa kufika.
Hii habari ya wewe upo afu mtu anakuja kwangu bosi bosi, sitaki. Yani nataka watu wote wajue wewe, kila mtu akae katika position yake.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani,